Utashangaa Mungu, watu wanaowapa huduma za wanawake, wanawake ambao ndoa zinawashinda, ni wanawake ambao ndoa zinapitia changamoto. Anatamani kuquit, anatamani kuondoka, alafu Mungu anakuambia nimekuita kwa ajili ya ndoa, na ndoa yake inapumulia mashine. Usisubutu ukamwambia Yesu, subiri kwanza, subiri kwanza, ndoa yangu ikae vizuri, alafu ndo nianze. No, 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 hana huo muda. Anataka uanze ndoa yako ikiwa hivyo hivyo, ili yeye ndo achip in baadaye. Watu wengi wamehubiriwa madhaifu sana na wanasubiri madhaifu yaishe ili wamtumikie Mungu. Nisikilize, Mungu hakutumii kwa sababu wewe ni mwenye haki, na hata siku moja hauwezi ukafanya matendo yatakayomplizi Mungu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa grace, kuna kitu kinaitwa neema. Neema inatufunika kwenye ule udhaifu ambao tunao, na Mungu akikuangalia haoni ule udhaifu, anaona ile potential iliyoko.